Yanazungumzwa kuelekea Kariakoo derby na kubwa zaidi ameweza kufunguka kocha Jamhuri Julio Kihwelo, ambapo amepata nafasi ya kuzungumza yeye kwa upande wake anaitazamaje Kariakoo derby na ameweka wazi Young Africans bado ni timu ambayo iko na ubora wake na ni timu ambayo bado inaelewana vizuri hasa katika eneo la uwanjani kutokana na kuwa kwa muda mrefu zaidi kiwanjani. Lakini kubwa zaidi pia kitu ambacho kinazungumzwa na kocha Julio ni kuhusiana na bado kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaendelea kujitengeneza au bado ni kipi ambacho kinaendelea kujiweka vizuri, na hivyo utakuwa ni mchezo ambao kila timu itahitaji kuondoa uteja wake. Mfano kwa Simba itataka kuondoa uteja wa kutokufungwa mara nne mfululizo, lakini kwa Yanga watahitaji kuendelea kutengeneza rekodi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ndo yako hivyo kwa pande zote mbili, kila mmoja akiwa anavutia kwake kwa upande wake, lakini pia kitu ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na ubora wa vikosi vya pande zote mbili. Kiuhalisia tunafahamu ya kwamba Young Africans walichokifanya ni kuboresha tu kikosi chao na kuwabakiza wachezaji muhimu kunako hicho kikosi, lakini kwa Simba mabadiliko makubwa yameweza kufanyika kunako kikosi hicho. Nini hasa kitaenda kutokea katika mchezo wa derby kulingana na vikosi hivi vyote vya pande zote mbili, huku pande zote mbili kila mmoja akihitaji kuendelea kufanya vyema kunako ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya Simba kuweza kudondosha alama mbili na Yanga kuto kudondosha alama yoyote ile. Tujuze na wewe maoni yako kuelekea Kariakoo derby na alichokizungumza kocha Jamhuri Julio Kihwelo. Bado anasisitiza kwamba kuna vitu haviko sawa kwa upande wa Simba, bado ule muunganiko ambao unatakiwa kuwepo yeye anaona haupo kama vile ambapo upo kwa upande wa Young Africans. Maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.